Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana, na wale ambao wanaangalia online, tujumuike pamoja na Mungu ataendelea kutubariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako katika jina la Yesu. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa siku hii ya leo katika mwezi huu wa 9, tunasema ni asante kwa umbali huu ambapo tumekuwa tukiendelea na online kila Jumatatu. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Na jioni ya leo tunakaribisha uwepo wako. Roho wako Mtakatifu atutangulie kwa kila eneo ambalo tunaenda kushirikiana pamoja. Kwa neno lako lasema wawili au watatu katika nia moja uko pamoja nao. Endo anze nasi, Roho Mtakatifu ukituongoza katika sifa, katika maombi na maombezi, katika mahubiri, na sifa na shukrani iwe ni kwako. Nainuka kinyume na kila roho ambayo inaweza kuinuka kinyume na ibada hii, na ikemea katika jina la Yesu. Na alika uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe kwa kila mmoja wetu. Nenda ukatutakase Yesu, nenda ukatakase walio nyumbani, nenda utakase hata wale wanaoangalia katika njia wanapotembea ibada hii. Nenda ukatawala na utamalaki, katusamehe dhambi na makosa, ili tuwe katika nia moja na roho moja. Uinuliwe utukuzwe, maana unastahili. Tunakushukuru kwa uwezo wako Yesu, tunashukuru kwa wokovu, tunashukuru kwa uzima na uhai. Tutangulie, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Nitasoma neno katika kitabu cha Zaburi 27. Zaburi mlango wa 27 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanila nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amin. Na hili ndio neno la jioni ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Leonard Msalame. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nafurahia wokovu wa jioni ya leo. Naomba tukaribie sote, tukaribuni nyote kwa neno la Mungu ambalo tumesomewa, na hata kabla sijaanza kusoma naweza kusoma mstari mmoja tu wa kitabu cha Kutoka 12:15, fungu la pili. Kutoka kitabu cha Kutoka Mlango ule wa 15 kifungu cha pili. Kupata nafasi unaweza soma kuanzia kutoka 15 mwanzo mpaka 12 hapo, lakini kwa sasa tusome kutoka kitabu cha Kutoka 15 mstari ule wa pili. Nasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Jioni ya leo tunaenda kusikiza ama kushirikiana nanyi kuhusu ujumbe unaosema kwamba ushindi wangu unatoka kwa Bwana, ushindi wangu unatoka kwa Mungu, ushindi wangu unatoka kwa Mungu. Tukisoma pale na Zaburi ya 27 inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Hapa ni Daudi anayesema maneno haya. Ukiangalia kwamba hiyo Zaburi alipokuwa anaandika, anasema kwamba nitamsifu Mungu wangu, nitamwabudu Mungu wangu, nitamwimbia sifa, na yeye ni nuru yangu katika maisha yangu. Na tukiendelea hapo mbele anasema kwamba nitaendelea kukaa nyumbani mwa Bwana na nitamuuliza kadri hata watesi wangu wanapoinuka kinyume changu, mimi sitahofu, kwa sababu niko na Mungu na niko na Baba yangu ambaye ni nguvu zangu na ndiye ananipa ushindi katika kila hali ambayo inayokuja kinyume changu. Ukiendelea kusoma hapo anasema kwamba hata watesi wangu wainuke kinyume changu, hata waje kunipiga mimi, wanapokuja jeshi kubwa litajukwaa, halitanifikia, maana niko na Mungu, maana nimezingirwa na uwepo wa Mungu, nimezingirwa na uwepo wa Mungu. Ndiposa nasema kwamba sitahofu yoyote yule ambaye angekuja kinyume changu, ambaye angekuja kunipiga mimi, maana Bwana ni Mungu wangu, analinda. Ukisoma pale mstari wa sita, unasema kwamba sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba nami nitahimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, anasema kwamba nitamuhimidi Bwana ijapokuwa maadui zangu wamenizunguka, sitaangalia maadui, bali nitainua kichwa changu na nianze kumsujudia Bwana, nianze kumuimbia Bwana na kutoa shangwe hemani mwake. Kumaanisha kwamba hata wakija vipi namna gani, hata wakija wanikute namna gani, Bwana anasema kwamba nitainua kichwa changu. Haleluya. Nitainua kichwa changu na nitamsifu, nitatoa shangwe hemani mwake. Kutoa shangwe ni kumaanisha kwamba umefurahi na tena una furaha ndani ya moyo wako na you celebrate the victory, unashangilia ushindi wa Bwana. Ndipo anasema kwamba nitakaa hemani mwake na nitatoa shangwe zangu, kwa maana amenilinda, amenihifadhi na ameniepusha na yale yote mabaya. Maana anasema kwamba hata maadui wainuke kinyume changu, Bwana anasema kwamba nitainua kichwa changu. Hata mstari ule wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale Kutoka 2:15 fungu cha pili nasema nitamwimbia Bwana Mungu wangu ndio nguvu zangu, ananishika mkono, ananielekeza pazuri. Nitamwimbia Bwana ndiyo nguvu zangu na ananipigania. Ndiposa tunasema kwamba katika hali hiyo tunaona kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, Exodus 14, tunaona wakivuka bahari, na hapa washavuka na tayari wanasema kwamba ni Bwana ni nuru yangu Nitaimba wimbo nimshangilie Bwana, maana amenipa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. He has given me the salvation. Ukisoma mahali pengine anasema kwamba the Lord is, I will sing unto the Lord. He has given me the strength. He has given me the victory. Exodus chapter 15 verse 2a inasema hivyo, amenipa ushindi, kwa hivyo amenipa nguvu na ushindi. Hivyo basi nimepata nguvu ya kuimba wimbo mpya, na wimbo huo namwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme mambo matatu ambayo yanahusiana na haya, kwamba ni nini basi tunaweza kujifundisha na haya. Jambo la kwanza, namwona Daudi alipokuwa anaandika Zaburi hii, anasema alipitia mengi, na anasema kwamba ni wimbo wa kumsifu. Unasifu wakati una furaha, unasifu wakati umeona jambo zuri ambalo Bwana amekutendea. Na hapa tunamwona Daudi anasifu Mungu. You see, wakati unapo, when you praise and you praise and worship God, unapoimba na kumsifu Bwana katika hali ya nyimbo, maandiko yananiambia kwamba utukufu wa Mungu unashuka na uwepo wa Mungu unashuka, na unaposhuka inapata kwamba sisi tunapata ushindi katika hayo yote. Hivyo basi nasema hivi, jambo la kwanza naliona hapa, Daudi alipong'amua hayo na kuandika haya, alijua kwamba msaada wake unatoka kwa Mungu, ushindi wake unatoka kwa Mungu. Na anasema kwamba ukisoma Zaburi ya 46, ukisoma Zaburi ya 23, zote utaona kwamba anasema kwamba Bwana Mungu ni msaada wetu unaopatikana teletele wakati wa mateso. Zaburi 46. Na anaona kama anasema kwamba ametambua nafasi yake kwa Mungu, ametambua nafasi yake kama mtoto wa Mungu ama kama mteule wa Mungu, kwamba hata iwe namna gani nikimwendea Mungu yeye yuko tayari kunisaidia. Anasema kwamba nitafuteni maadamu napatikana, nitafuteni ama niiteni nami nitaitika, na nitatenda mambo magumu na mazito nisiyojua. Hivyo basi Daudi alitambua kwamba akimwendea Bwana, akimwendea Mungu atapata msaada, anapata msaada na anapata nguvu ya kupigana na majaribu ambaye alikubana nayo. Kama mimi na wewe sasa jioni leo, ya kwamba hali mara nyingine zinakuwa kinyume chetu, tunapigana na hali, lakini Daudi yeye alitambua kwamba hata anapokutana na hizo, yeye humkimbilia Bwana, yeye anamkimbilia Bwana. Kusoma hapo anasema, I'll dwell in the house of the Lord and I'll inquire from the Lord. Hiyo ni Zaburi hiyo hiyo tunasoma. Yaani nitaenda nikae hemani mwa Bwana, nitulie, nitafakari na nimuulize Bwana, hali hii imenikumba, nipe direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hali hiyo Mungu, Daudi, mimi na wewe tunahitajika kwamba tutambue kwamba katika hali zote zile msaada wetu unapatikana kwa Bwana, ushindi wetu unapatikana kwa Bwana. Ndiposa tunasema kwamba katika hali hizo tunamwona Bwana akitupigania katika kila hali ambazo zinazokuja kinyume chetu. Jioni ya leo ningependa kukuambia hivi mpendwa, kwamba hapo Kutoka 15 Wana wa Israeli wanasema tumeona the chariots za Farao zikimezwa na maji. Tumeona wale wanajeshi walio hodari wa Farao wakimezwa na maji. Na hivi tumeona kwamba ushindi ambao tumekanyaga maji, tumekanyaga ardhi kavu, hakuna maji, na tumepita bahari ya Shamu. Hivyo basi mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Napenda tu ukumbuke kitu kimoja, ya kwamba ni kweli katika dunia hii changamoto zitakuja. Ni kweli mambo ambayo labda hukutarajia yatakuja kinyume chako. Lakini kama Msalame ama kama wewe ufanye nini?
Jambo la kwanza unatambua kwamba msaada wangu unapatikana kwa Bwana. Nguvu yangu inapatikana kwa Bwana. Msaada wangu unapatikana kwa Bwana. Ndiposa anasema kwamba ni mhofu nani? Kwa sababu nguvu zangu zinatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili naloliona hapa ni kwamba Daudi kando na kuwa na anaufahamu kwamba nguvu zinatoka kwa Mungu, kando na kujua kwamba msaada wake unatoka kwa Mungu, alikuwa na imani, ujasiri wa imani na kukiri maneno kusema kwamba Bwana ni Mungu wangu. He is my God, he is my father, ni baba yangu. Na kwa sababu ni baba yangu, mimi nina imani kabisa kwamba ninakuwa na ushujaa wa kiroho, ninakuwa na nguvu ya kusema kwamba liwalo na liwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui ushawahi fika mahali unasema liwalo na liwe, mimi nitakubaki wa Mungu, liwalo na liwe nitaendelea mbele, liwalo na liwe nitaendelea kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Daudi anasema kwamba liwalo na liwe, alikuwa na imani kwamba hata ikiwa namna gani, baba yangu aliyeniumba hataniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu ambaye ananijua na ananielewa hataniacha, maana nina imani ndani yake, nina imani ndani yake na yeye mimi ni wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nina ujasiri wa kusema kwamba liwalo na liwe, nina imani na Mungu wangu, hata niaibisha wala hatawacha kwamba niingie katika aibu, kwa sababu nimesimama naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza kwa nini basi mara nyingi tunakuwa na hofu? Kwa nini sasa mara nyingi tunakuwa na hofu? Hofu mara nyingi inaletwa kwa sababu ama inakuja kwangu ama kwako kwa sababu the level of understanding the word of God, ile backup uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile backup uko nayo determines how courageous you'll be in times of trouble. Bwana Yesu asifiwe sana. Backup nasema nini? Yaani lile neno umeshiba na umekita ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kukita ni kusema nini? Ni kutia mizizi ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekita na hata vile nasema, you know, if you have a ball, football, unajaza pressure paka inakuwa inajaa kabisa, inakuwa tayari kupigwa. Lakini kama haina upepo mzuri haiendi mbali, huwezi cheza mpira kama huu. Sasa hapa nasema hivi kwamba umejaa imani, hata kana kwamba hata mtu akibonyeza namna gani hauzibofeka kwa sababu umejaa imani. Ndiposa nasema kwamba nina imani mimi Mungu wangu ananijaa. Nina imani kwa sababu Yesu ananijaa. Nina imani kwa sababu Roho Mtakatifu ananilinda. Nina imani kwa sababu moto wa Mungu umenizingara. Hakuna chochote kinachonidhuru kwa sababu nina imani ndani ya Mungu na Mungu ananijua na mimi namuelewa. Hivyo basi sitataharuki hata yaje namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ukitaharuki uoga unaingia, ukitaharuki unaanza kuzama kama vile Petro, unakuwa na shauku. Ukiwa na shauku basi Ibilisi anapata nafasi, anakuambia kwani tangu lini ukaona watu wakitembea juu ya maji? Petro aliambiwa hivyo na shetani. Uliona watu wakitembea juu, ukichukua kijiti tu hivi jiwe ukitupa kwa maji linatokomea. Wewe mwanadamu, sembuse mwanadamu utatembea juu ya maji. Basi akawa na shauku. Hiyo ndio silaha shetani anatumia. Analeta vitu vidogo vidogo, unakuwa na shauku, unaanza kutaharuki na basi unaanza kuzama. Leo hii nataka kuseme kwamba tujae imani katika maisha yetu. Tujae imani kama Daudi, tujae imani kama hawa watoto wa Israeli walipokuwa wanasema katika huo mlango wa 15 wa Kutoka kwamba tumemwona Mungu akiangamiza Farao. Tumemwona Mungu akiangamiza Farao, zile zilikuwa zinatufuata farasi Farasi zituangamize, lakini tumeziona zikibebwa na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukisoma pale, I believe Exodus 14, sura ile ya 20 ama 22 asema majeshi yale mnayaona leo hamtayaona tena, kwa sababu Mungu ameandaa, watabebwa na maji na wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lingine niliona kwamba katika hali hiyo kujaa imani na kujaa neno la Bwana. Na mara nyingine tunaweza kuongezea hapa kwamba ushirika. When you go to fellowship with others, unakuwa encouraged. Mara nyingi tunaona wakati kule tulikuwa tunafanya discipling class miaka 90 hapa, tunajua ukiokoka kuna nguzo tano ambazo ukiingia lazima uingie upite hapo, na mojawapo ni hiyo, kujua neno la Bwana, kuona ushirika na kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pale Ufunuo, is it Revelation? Ufunuo 12 fungu cha 11 sema walishinda kwa sababu ya damu ya mwana kondoo, na tena katika ushuhuda unaotoka kinywani mwao. Hivyo basi ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na imani na hata uwe na ushirika na wenzako, na washirika wenzako, basi utajaa, na hata shetani akileta kubofya wewe haubofeki, kwa sababu umejaa na umekita ndani ya neno la Mungu. La mwisho ambalo naliona hapa ni kwamba katika Yakobo inasema kwamba imani usioitendea kazi ni bure. Faith without deed is dead, or faith without action is dead. Sasa hapa namuona huyu Daudi alipokuwa anasema maneno haya, yeye hakusema tu, lakini aliandamanisha maneno yake na hatua ya kutenda kitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning kwamba kando yeye anajua msaada wake unatoka kwa Bwana. Kando yeye kutoka kujua kwamba anajua nguvu zake zinatoka kwa Bwana na kujua kwamba ajae neno, lakini ilimbidi atendee kazi imani yake ili ionekane kwamba inaambatana na kile anachosema. Mara nyingi integrity tunaidefine namna gani? Integrity, you define it, it is your words matches your action. That is integrity, the simplest word. Kwa hivyo imani hii na maneno haya lazima tuambatanishe na kitendo ambacho tunaamini ndani ya moyo wetu kwamba Bwana anaweza, na hivyo tunaposema anaweza, tuna ujasiri wa kusema kwamba Bwana ni nuru yangu, wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mhofu nani? Yeye ni uzima wangu, ni mhofu nani? Yeye ni Bwana wa ngome yangu. Ngome is what? Is a stronghold. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale unaposema kwamba hapa ndio ngome yangu, yeye Bwana ndio na anatoa uzima. Na hivyo anasema kwamba katika haya yote Bwana anasema, Daudi anasema kwamba Bwana ni nuru yangu, wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani jioni ya leo kila mmoja wetu ya kwamba tukubaliane na Daudi na tuseme kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli vitisho vitakuja, ni kweli mambo yanakuja, yatainuka, lakini akiinuka atambua ya kwamba kunaye anaweza kupigana vita hivyo. Ikiwa wewe uko sambamba na neno la Mungu, uko sambamba na hali ya kuambatana na Mungu, vita hivyo havitakuwa vyako. Kwa hivyo jioni hii kwa ufupi tu kwamba tunasema Mungu ni msaada wetu. Mungu yuko tayari kutusaidia. Mungu ako tayari Kutupa nguvu za kupigana na yule mwovu shetani. Mungu ako tayari kutusaidia sisi. Ni mimi tu nimlilie Bwana kwa unyoofu wa moyo na nimwambie Bwana, hapa siwezi, hapa siwezi, niwezeshe. Na hapo baada ya kusema hivyo nasema kwamba ninaongeza imani yangu katika neno la Bwana. Ninaongeza imani yangu katika neno la Bwana. Na kisha baada ya kuongeza imani yangu, mimi nitambatanisha maneno yangu nayosema na matendo ambayo yanaonekana, ili kwamba si lazima niseme lolote, lakini barua yangu ikasomeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo anataka jioni ya leo, naomba jioni ya leo tujipe moyo kwamba katika hali yote ambayo tunayopitia, wanasema COVID-19, mambo hayako kawaida, lakini katika hayo yote Mungu ametuhifadhi. Katika hayo yote anasema kwamba niiteni nami nitaitika, Yeremia 33:3, na kwamba atatenda mambo magumu na mazito. Kwa hivyo wewe unayesikia haya matukufu ya Mungu unayefuata hapo online, na kuomba ujiachilie tu kwa rohoni mwako na ukabidhi hoja zako kwa Mwenyezi Mungu. Vile Daudi alisema kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu na. Hiyo ndio statement nataka nikuachie jioni ya leo, kwamba katika hali zote Bwana anasema kwamba niko tayari, ni wewe uniite tu, niko tayari, ni wewe unihusishe tu, niko tayari, ni wewe unitafute tu. Injili ya Mathayo mlango ule wa 7 kifungu cha 7 anasema nitafute nami nitapata, tafuta nawe utapata, bisha nawe utafunguliwa, omba nawe utapewa. Kwa hivyo yaweza kuwa labda hujaomba, yaweza kuwa labda hujabisha. Naomba uchukue hatua ya imani na uanze kubisha sasa, ya kwamba hali labda haijakuwa vile unavyotarajia. We are in the third, fourth quarter of the year, na labda mambo mengi imeharibika kwa sababu ya COVID-19, lakini Mungu aliye hai na ana nguvu zote anaweza kubadilisha jambo kwa dakika moja, na abadilishe na yawe mazuri kwako kwangu, ili ajitukuze katika maisha yetu. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, naomba tu kwamba jioni ya leo tufanye hiyo Zaburi 27 kifungu cha kwanza, tumaanishe ndani ya mioyo yetu na kwamba Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi, uwepo wake utaandamana nasi, na kwa kweli tutapata ushindi. Hivyo basi, kwa kumaliza tu, hajalishi ni nini unachokiona kigumu, hajalishi ni nini ambacho mimi nakiona kigumu, lakini Bwana ananiambia kwamba ako tayari. Mungu anasema ako tayari, dakika hii mwite na ataitika, na hali zako zote ambazo ulikuwa unasema ziko kinyume, utaamua, utaziona zikiwa nzuri, na utaenda hemani mwa Bwana na utoe shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo ama mjipe moyo kwamba ushindi wetu, ushindi wangu unatoka kwa Bwana. Majira yote, siku zote zile, tumwamini Bwana kwamba yeye hatatuacha kamwe. Maana anasema kwamba sitawacha kama yatima, wala sitamwacha mjaribio kushinda imani yangu. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 kifungu cha 13 tunasema kwamba Mungu hataruhusu jaribio kupita imani yako. Kwa hivyo ukiona yakija, inamaanisha kwamba una uwezo wa kupita majaribio hayo. When they come, just know that God has granted you the favor, you will overcome the challenge. Kana sababu anasema you will not be tried beyond the faith, your faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu Baba umekuwa mwaminifu katika maisha yetu na umetuwezesha hata Bwana kusikia neno lako jioni ya leo. Tazama, umetukumbusha kwamba ushindi wetu unatoka kwako, e Mungu, na kwamba katika hali zote tukikutegemea Bwana siku zote sisi ni washindi, maana uko pamoja nasi.
Maana hivyo basi nasema kwamba Bwana, wewe ndio nuru ya wokovu wangu, mimi sitamhofu yoyote yule, kwa sababu niko pamoja nawe. Asante jioni ya leo, katika hali zote Bwana tunakuhusisha kuwa pamoja nasi, tupe ushindi katika hali zote, ili Baba ukatukuke katika hali zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Tuendelee kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kunena nasi jioni ya leo. Umetukumbusha kwamba ushindi wetu unatoka kwako, na ni kweli Bwana, ushindi wetu unatoka kwako, maana wewe ndiye Mungu ambaye umejaa upendo maishani mwetu. Wewe ndiye Mungu ambaye fadhili zako ni za ajabu. Wewe ndiye Mungu ambaye ni wa rehema, na matendo ambayo umetenda katika maisha yetu ni matendo yaliyo makuu ambayo hata maneno ya vinywa vyetu hayawezi yakaeleza, Mfalme. Baba, tunakushukuru kwa sababu kila wakati tunapokuja kwako kunyenyekea na kuomba, tunaona Mungu ukitenda mambo makuu ya ajabu, e Mfalme wa Falme. Na ndiposa Bwana umetupa ujasiri wa kuweza kuja kwako na kuweza kuomba hata zaidi, maana wewe ni Mungu usiyechoka nasi. Tunapokuja kwako Bwana hutukatai, tunapokuita Bwana hunyamazi, bali Baba unaitika. Na ndio sababu Baba wakati huu tunaita kwa sababu ya taifa letu la Kenya, tunainua nchi yetu hii nzuri mikononi mwako Mfalme wa Falme, tukiomba kwamba Bwana ukaturehemu, ukatukumbuke, hasa wakati huu tunapopitia kipindi ambacho ni kigumu kilichosababishwa na maradhi haya ya coronavirus. Mfalme, uchumi wetu umesoroteka Mfalme, mambo mengi yamesoroteka, wengi wamekosa makazi, wengi wamekosa kuhudumiwa kisawasawa kiafya, wengi hata uhusiano wa manyumbani Mfalme umesoroteka, na hata tabia za watoto Mfalme zimeenda kinyume na mapenzi yako Mfalme wa Falme. Baba, tunanyenyekea, tumejiona wanyonge, tumejiona wadhaifu, ya kwamba Bwana tumeshindwa kukabiliana na hali tulizo nazo sisi wenyewe, lakini asante Bwana kwa kutuhakikishia kwamba ushindi wetu unatoka kwako. Ndipo sababu tunainua macho yetu kwako wewe Mfalme, tukiomba kwamba Bwana ukamkumbuke hata na rais wa nchi yetu, viongozi wote wakumbuke, hata viongozi wa makanisa Baba Mtakatifu, na waumini wote ambao Bwana wanapenda kulitia jina lako Baba wakumbuke. Tazama wakati huu ambao tumepitia kipindi hiki Mfalme, wengi mioyo yao imezimia, wengi wamekosa kurudi makanisani, wengi wamekosa kushikilia imani kisawasawa Baba, lakini tunaomba wakati huu Mungu ukashukishe roho wako ili watu wako wakazidi kukutafuta katika roho na kweli, ili kwamba Bwana tunapokusanyika hivi katika jina lako ukaweze kupatikana, e Mfalme wa Falme. Asante Bwana hata kwa ajili ya kanisa hili letu la Emmanuel Kengeleni, tunaliinua mikononi mwako Mfalme wa Falme, tukiomba kwa ajili ya mchungaji wetu Jehova, tukijua kwamba Bwana unakwenda kumtia nguvu, unakwenda kumsimamisha, unakwenda Bwana kumtia tena mafuta mapya Jehova kwa ajili ya utumishi wako e Mfalme wa Falme, na watumishi wengineo ambao Bwana wanasaidiana naye Baba, curate wetu, lay readers na wote wanaohusiana katika njia moja au nyingine, tunaoinua mako mikononi tukiomba kwamba Bwana ukatukumbuke na ukateremshie ushindi wako sawia na neno tulilosikia jioni ya leo, e Mfalme wa Falme. Pia tunaomba Bwana kwa ajili ya wenzetu ambao wako pale nyumbani. Baba, tunaomba kwa ajili ya yule mama ambaye anahangaika kwa sababu ya watoto, anahangaika kwa sababu ya kukosa pesa mifukoni mwao, Mfalme wa Falme. Baba, wewe ndiye Jehova Jireh, ukaweze kuwatoshelesha mahitaji ya watu wako Mfalme. Walio na njaa Bwana, nenda ukaweze kuwapa chakula. Walio wagonjwa, Mungu wa rehema, nenda ukaweze kuwapatia kuleta uponyaji wako Mfalme. Waliofiliwa Baba, nenda ukapata kwa fariji, na walio mafarakana manyumbani kwa Mungu wa rehema, nenda ukarudishe tena amani yako ambayo inapita ufahamu wote, e Mfalme wa Falme. Asante Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ukatende haya na mengine zaidi, kwa sababu siku zote unatuwazia mambo yaliyo mema. Pokea sifa na utukufu, e Mfalme, maana sifa na utukufu vyote vinastahili kuwa ni vyako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.